Na tukitaka kumloga mtu sisi tulikuwa tunafanya hivi. Yaani wakamchapa tutaka kumloga mtu sasa. Mchawi. Si unaona kimbunga kinapozunguka hivi, kina takataka nyingi zinabeba eh? Sasa unatakiwa uende katikati ya takataka. Kwa hiyo katika kimbunga kinapozunguka, udake nini? Takataka moja ile kwenye mzunguko, ule wa mzunguko mkubwa wa upepo. Angalia kazi ilivyo pale. Alafu ndio sasa uko kuna pepo rasmi la kichaa. Ambapo na kuna majongo fulani ukigusa masika analala chini anaanza kufanya hivi. Unaona hivi? Ule wewe ule ndio anatengenezwa. Yaani uchawi ni spirit za mazingaombwe fulani hivi. Lakini yanakuzwa na kuhimizwa na kukuzwa ili kuwe kitu physical. Pepo anakuwa iko pale pepo. Kwa miti inapochimbwa ile miti ni ushahidi kama kukuza, lakini mti hauwezi kuloga mtu. Mti huwa kuna pepo anayeombwa kwenye kupitia ile dawa ya mti. Nieleze vitu hivi watu watapotoka. Sasa mtu akishachukuliwa kama mzazi, chanzo ni kifungo. Mtu akishachukuliwa ndio unasikia kuna dawa sasa, wafuja wafanya biashara tunawapa dawa, wanapewa dawa sana wale wachawi. Hii dawa ya biashara. Ndio maana kuta biashara unaweza kukuta maduka mengine makubwa. Duka wote kwa ukuta wanafukiza ubani asubuhi. Kuna pepo pale na kuna dawa hiyo pale. Kuna uchawi pale. Mvuto. Wengine unakuta hela ya kwanza asubuhi unapoenda kwanza mtu wa kwanza kununua, utajifunza, umpe hachukupokea kwamba weka hapo. Baada ya kuweka pale nakupa bidhaa anachukua anaweka kwenye pale.
Ya, na wengine ukimpa kwa mkono wa kushoto apokei.
Kwa sababu sema mkono wa jinsi, kwa sababu ndio masharti ya shetani. Poke mkono wa kulia.
Kwa hiyo hizo ni mbinu
Ni mbinu zote, ni masharti hayo.
Ni masharti.
Masharti. Sasa pale kinachofanyika sasa, yule mtu aliyechukuliwa, alichukuliwa kama kafa kwa njia ya mimba, anakaa pale kwa sura ya mizimu. Kwa anakuwa anafanya hivi. Ndio maana unakuta shangaa kuna maduka mengine, nikukumbushe tu uovu wa shetani. Maduka mengine unaweza kukuta maduka mengine bidhaa hapa duka hili duka lipo, lakini kwenye duka moja wamejaa watu pale. Foleni hawatoki. Na pale bidhaa iko pale na pale iko pale pale. Kwa nini? Kuna wewe unawavuta, yani wakitaka kuondoka na kama tunavutwa hivi. Na kuna wengine sasa kwenye kifungo cha uchumi sasa cha akili. Unakuta mwanamke anaweza kumpa pesa, pesa hii bwana mwanaume, pesa hii kanunue nguo za watoto, kanunue kina hiki. Alipo pale dukani anashangaa ananunua vitu ambavyo hakupanga kuvinunua. Kwa hiyo roho inakuwa inajua na pesa. Tena hajitetei, leta kanga, leta, anunua vitu vingi mengi, alafu hela kishaisha. Imekwisha paka kwenye pochi. Ambapo kuna hela kununua chakula, wewe ni mwanaume acha kuna hela kununua chakula, kwa anunua vitu vingi vya ajabu ambavyo hakuvipanga. Sio yeye, ni akili imevuta pale, kwa sababu una Mungu, akili imekuvuta pale tayari, kuna msukumo umekuvuta pale. Ule bidhaa wewe ni nzuri, leta leta leta, vinajaza vitu ndani. Ukishatoka navyo unaweza kujiuliza, hivi mimi nilikuwa nimenunua vitu hivi? Mbona tukupanga hivi? Watu kupanga hivi? Vitu kuna sheria kurusha vitu ndani dukani? Hakuna sheria. Ndivyo wanavyofanya, ndio chuma ulete sasa, hizo chuma ulete za mivuto na pia ndagu. Ndio kafara hizo sasa, kafara zinatoka waganga wa kienyeji wakaina kamchape, tukao wanatoa dawa kama hizo.
Sawa sawa.